Uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa Majanta Online TV, hiyo ni vibe ya mashabiki, hiyo ni vibe ya mashabiki wakikataa kuweza kumshusha jamaa yetu, mshikaji wetu kabisa WHOZU, na hiyo ni katika stage ambayo jana pia performance ambayo iliweza kufanyika katika uwanja wa Majimaji Songea NANDY Festival 2022 ni moja kati ya kitu kikubwa sana na ni moja kati ya tukio ambalo limeweza kuandika pia historia kubwa sana. Moja kati ya wasanii ambao wameweza kuandika historia kubwa kwa Songea siku ya jana ni pamoja na WHOZU, mmoja kati ya wasanii ambao pia walipanda jukwaa na kuweza kuperform pia, na moja kati ya wasanii ambao pia walichangia pia vibe la mashabiki liwe la kutosha kabisa, vibe la mashabiki liwe la kutosha kabisa. Mimi huwa napenda kusema kwamba huwa ambao wasanii ambao wanaitendea haki stage, wasanii ambao wanaitendea haki stage, kwa sababu moja kati ya wadau ambao wana talent, lakini pia moja kati ya wadau ambao jana walionekana kuwa na nyota sana bwana. Kama unavyoona vibe la mashabiki wakizidi kufurahia pia, au pengine wakizidi kufurahia pia huduma ambayo wanaipata kutoka kwa WHOZU bwana, yeye mwenyewe anakuambia huendi mbinguni. Huendi mbinguni. So ni moja kati ya rekodi ambayo pia inafanya vizuri kabisa, na ni moja kati ya rekodi ikipigwa basi lazima vibe la mashabiki kama ambavyo unaona lazima liweze kuibuka. Hii ni Majanta Online TV kama ilivyokuwa kawaida, tukiwa katika maeneo haya ya Majimaji na tukitazama pia kile ambacho kinaendelea. Bwana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zote ambazo sisi tunaendelea kukuletea kwenye updates, lakini pia taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, ni NANDY Festival, moja kati ya historia kubwa kabisa kuwahi kuandikwa kwa mara nyingine once again katika mkoa wa Ruvuma, Songea Town. Bwana, shout out kwa washikaji zangu, shout out kwa director Felu ambaye amesababisha mchongo uweze kukamilika namna hiyo.